Shangilia Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Hey, hey, hey. Hapana shangwe ya kuruka juu. Shangilia Bwana Yesu. Rukia Bwana Yesu. Wakati unapokaa. Piga shangwe na vigelegele.
Merry Christmas. Merry Christmas. Mungu wa baraka. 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 Mungu wa baraka.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana
Makofi kwa Bwana Yesu. Kelele kwa nyumba ya Ufufuo na Uzima. Amen. Majeshi majeshi. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Merry Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Msalimie aliye karibu na mwambie Merry Christmas ndugu. Geukia mwingine mwambie heri ya Krismasi. Amen, amen, amen. Mpe tabasamu angalau. Amen. Baba Mungu, asante kwa ajili ya siku hii. Tunapokumbuka kuzaliwa kwako Yesu, ya kwamba ulizaliwa kwenye hori la ng'ombe katika udhaifu, ili na sisi tuwe mashujaa. Asubuhi ya leo mioyo yetu imejaa furaha na shukurani kwa upendo wako mkuu. Asante Bwana Yesu, siku hii unapoenda kunena nasi kwa utukufu na heshima ya jina lako. Kwa jina la Yesu, kila mtu sema amen. Sema amen. Naomba ukae sasa kwa jina la Yesu. Ninayo habari njema kwako. Wangapi wangetaka kusikia good news? Ya kwamba Yesu kazaliwa leo. Na kwa sababu alizaliwa, ndio unaona mimi na wewe tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwokozi wa ulimwengu amezaliwa, na sisi tuna furaha kwa sababu tunajua ya kwamba ni kwa sababu yetu alizaliwa ili tupate ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu leo fupi sana, ndio nisema leo naongea kifupi, yule atachelewa leo nafikiri atakuja kukunywa soda. Naongea kuhusu somo la leo naongea kuhusu Jesus was born in a manger. Mkalimani leo hakuna. Jesus was born in a manger. Leo naongea lugha hiyo sasa.
Mkalimani angekuwepo angenisaidia kidogo, si ndio eh? Si ndio eh? Sababu Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe.
Ng'ombe.
Tunataka tuangalie maandiko. Jesus was born in a manger.
Yesu alizaliwa katika hori la ng'ombe.
Nataka niongee sana leo mambo machache kuhusu kuzaliwa kwa Yesu kwenye kitabu cha Luka 2. Luka 2 kuanzia mstari wa 8 hadi 14. The book of Luke chapter 2.
Kitabu cha Luka mlango wa pili.
I suggest tusomewe na Kiswahili.
Naonelea tusomee kwa Kiswahili.
There is a Bible here for you.
Kuna Biblia hapa.
The book of Luke chapter 2 verse 8 to 14.
Kitabu cha Luka 2
From verse 8 to 14.
kuanzia mstari ule wa 8 mpaka wa 14.
Tusomewe sasa kwa Kiswahili.
Tasoma kwa jina la Yesu. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. 13. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
Amen. If you check at this story of the birth of Jesus,
Ukiangalia katika stori hii ya kuzaliwa kwa Yesu,
Jesus was born in a manger.
Yesu alizaliwa katika hori la ng'ombe,
And during that time,
na katika wakati ule
there was something that was passed by the king.
kuna kitu ambacho kililetwa na mfalme.
There was a decree from Caesar Augustus
Kuna maamuzi kutoka kwa Caesar ama Caesar Augustino
that the people should be counted.
ya kwamba watu lazima watu wahesabiwe.
So it happened that during that time, Mary was already expectant.
Ikawa ya kwamba wakati ule Mariamu alikuwa mjamzito,
She was expecting Jesus to be born.
alikuwa anatarajia Yesu kuzaliwa kwa Yesu.
And this counting was first made when Cyrenius was the governor of Syria.
Kuhesabiwa huku kulikuja wakati ambapo Syria ilikuwa inaongozwa
The governor.
na gavana.
So all the people decided to go to be counted to their respective places.
Kwa hivyo watu wote wakaamua kwenda ndiposa wahesabiwe mahali pao.
Just like you know, the other day we had also counting in our country.
Kama vile unajua wakati mwingine ama siku zilizopita
The people decided to go to their own villages and counties to be counted.
watu waliamua kurudi katika vijiji vyao wakahesabiwa.
So during this time, Joseph and the wife, Mary, they also decided to leave their place in Galilee to go to Bethlehem to be counted.
Katika wakati huu Yusufu na Mariamu waliamua kutoka katika mahali pale warudi katika vijijini wakahesabiwe.
Joseph was in Galilee,
Yusufu alikuwa Galilaya,
but he decided to go to Bethlehem to be counted.
akaamua kwenda Bethlehemu ili wahesabiwe.
But it's because there was already a prophecy that had been given that Jesus will be born in Bethlehem.
Lakini kwa sababu kulikuwa na unabii ya kwamba Yesu atazaliwa Bethlehemu,
And as you know, a prophecy, once it's given, God always ensures it is fulfilled.
kama vile unavyojua unabii unapotoka Nina hakikisho ya kwamba lazima itatimia.
This means that if God wants to fulfill something in your life, He will do anything to fulfill it.
Ina maana ya kwamba Mungu akitaka kutenda jambo atafanya kila kitu ili akatimize.
It is because He's a covenant keeping God.
Ni kwa sababu yeye ni Mungu wa kuweka agano.
And I want to tell you this morning that whatever He has promised you, He will do it in Jesus' name.
Nataka nikuambie asubuhi ya leo ya kwamba chochote amekuahidi atatimiza.
Whatever He has promised, whether it is a blessing, whether it is good health, He will do it in Jesus' name.
Chochote amekuahidi atatimiza, iwe ni afya, iwe ni chochote kile atatimiza.
So when these people went to be counted,
Wakati watu hao walienda kuhesabiwa,
it happened that the houses were full.
ikawa ya kwamba nyumba zimejaa.
So there was no place because the visitors were all over.
Kwa hivyo hakukuwa mahali, kwa sababu wageni walikuwa wengi.
I tend to think Joseph looking for a place where the wife would give deliver, but there was none.
Nafikiria kwamba Yusufu alikuwa anaangalia angalia mahali Yesu atazaliwa, lakini hakukuwa mahali.
I don't know whether it was coincidence or it was God's plan, but I tend to think it's God's plan that Jesus should have been born in Bethlehem.
Sijui kama ilikuwa ni tukio ama ni mpango wa Mungu Yesu azaliwe kule.
But because it was a prophecy given that he was to be born in Bethlehem, it had to happen.
Lakini kwa sababu ilikuwa ni unabii Yesu azaliwe Bethlehemu, ikafanyika.
So time for Jesus to be born came.
Wakati wa Yesu kuzaliwa ukafikia.
But there was no place for him to be born.
Lakini hakukuwa mahala pake kuzaliwa.
The only option that was there was to be born in a manger.
Mahali pale tu angezaliwa ni katika hori la ng'ombe.
I think the people who were there were like, does this mean that this man was so careless that he had not looked for a place for his wife to deliver?
Nafikiria watu waliokuwa pale wanashangaa, huyu mwanaume ni mtu ambaye hajali, anasababisha mke wake azalie mahali kama hapa.
I tend to think even the people complained and talked about it and asked, what kind of a husband is this who doesn't care about the wife?
Nafikiria hata watu walilalamika wakauliza, huyu ni mwanaume wa aina gani ambaye hajali kuhusu mtoto atazaliwa wapi?
Does it mean that he did not know that the time for the birth of the wife was to come?
Na yani sio haikuwa inajulikana, inamaanisha kwamba hakuwa anajua mtoto amefikia kuzaliwa.
Does it mean that he was in darkness or through?
Inamaanisha yeye alikuwa gizani tu, hakuwa anafahamu.
How comes he could not arrange before?
Kwa inawezekanaje hakuwa amepanga kabla?
But Joseph was there looking and looking and looking.
Lakini Yusufu alikuwa pale anatafuta, anatafuta.
I tend to think he looked from hotel to hotel.
Nafikiria alitafuta kutoka kwa hoteli kwa hoteli.
He went from one guest room to another but could not get a place.
Alienda kwa vyumba vya wageni hapa na pale, hakupata.
There is even a possibility that he also went to the neighboring places asking for a place at least to be accommodated.
Inawezekana alienda mpaka kwa majirani kutafuta mahali ambapo atazaliwa, lakini hapakuwa mahali.
But there was no place. The whole place was full of people.
Kila mahali kulikuwa kumejaa.
All this was so that the scriptures could be fulfilled.
Hii ilikuwa tu ndio neno litimizwe.
All this so that the prophecy that had been given could be fulfilled.
Hii ilikuwa tu ndio unabii uweze kutimizwa.
So Jesus' time to be born came.
Na wakati wa Yesu kuzaliwa ukafikia.
So he had to be born in a manger.
Ndiyo maana akazaliwa katika hori la ng'ombe.
He had to be born in a manger.
Ikalazimu azaliwe katika hori la ng'ombe.
I don't know where the owner of the manger was because the Bible does not mention it.
Sijui wale wenye lile hori la ng'ombe walikuwa wapi, kwa sababu haijaandikwa.
I also don't know where the owners of the cows were because it's not mentioned.
Hata pia wenye ng'ombe hawajulikani walikuwa wapi, kwa sababu haijasemwa.
But I tend to think maybe it was like during the Messiah when they moved from one area to another looking for pasture.
Nafikiria pia ni kama vile Wamasai huenda kutoka mahali mpaka kwingine kutafuta malisho.
They are trying to go to where they were settled at first to find their own cow sheds, and they have no cow, there are no cows there.
Na wakati mwingine utaenda upate walikuwa hapa, lakini sasa unapata zile zizi, lakini hawapo tena.
But the cow shed is not a very clean place.
Lakini ujue ile hori la ng'ombe sio mahali pasafi.
That's where the cows feed the grass grow.
Hapo ndio ambapo ng'ombe huwa wanalia nyasi.
So it's a dirty place.
Kwa hivyo ni mahali chafu.
But we find that Jesus had to be born there.
Lakini Yesu ilikuwa azaliwe, ikawa azaliwe pale.
Why? Because it's the only option that was there.
Kwa nini? Ni kwa sababu ndio mahali tu palikuwepo.
The Bible says that Mary brought forth her firstborn son and wrapped him in swaddling clothes
Biblia inasema Mariamu akamzaa yule mtoto wa kwanza, alafu akamfunga kwa nguo
and laid him in a manger.
na akamlalisha pale katika holi la ng'ombe.
And laid him in a manger.
Akamlaza pale katika holi la ng'ombe.
Akamvika nguo za kitoto, swaddling clothes.
Yaani ni nguo zile ambazo mtoto anavalishwa akizaliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
But the Bible says also that there were shepherds in the same country who were in the field feeding the flock.
Pia neno linasema ya kwamba kulikuwa na wachungaji katika ile nchi bado.
But I want you to know it was at night.
Lakini nataka ujue kulikuwa usiku.
I think during the day it was so hot.
Nafikiria usiku kulikuwa na joto sana.
And as you know that during the daytime in the wilderness it's normally very hot.
Unajua ya kwamba wakati wa usiku kule jangwani kuna kuwaga na joto sana.
But in the night it's a bit cool because there is wind.
Lakini usiku ni kuna kibaridi kidogo kwa sababu kuna upepo.
So there were shepherds that were feeding during the night. They are feeding the flock.
Kwa hivyo kuna wachungaji walikuwa wanalisha wakati ule wa usiku.
And the Bible says that the angel of the Lord came upon them.
Na neno linasema ya kwamba malaika wa Mungu akawaendea.
Some versions of the Bible says a host of angels.
Neno lingine linasema ya kwamba kundi la malaika.
Host of angels.
Ni kundi la malaika.
They came to them.
Wakaja kwa wale wa wachungaji.
Try to imagine a host of angels coming to the shepherds because they want to pass some news.
Hebu tafakari ya kwamba kundi la malaika limekuja kwa sababu linaleta ujumbe.
And the Bible says that the glory of the Lord shone around them.
Neno utukufu wa Mungu ukawaangazia, na wakaogopa.
And they were afraid. And they were afraid.
Na wakaogopa.
There are things that come to us that they can make you fear.
Kuna vitu vinaweza kuja kwetu zinasababisha tuogope.
The Bible says that when the host of angels came to the shepherds, they were terrified.
Neno linasema kundi la malaika lilipokuja kwa wachungaji wakaogopa.
But the Bible says that the angels of God said to them, fear not.
Lakini wale kundi la malaika wakawaambia msiogope.
And this morning I have some good news for you.
Na asubuhi ya leo nina taarifa nzuri.
Whatever you're going through, fear not.
Chochote unapitia, usiogope.
Fear not.
Usiogope.
Fear not.
Usiogope.
Fear not. The Bible says, the angels of God told the shepherds,
Usiogope. Neno linasema malaika wa Mungu akawaambia wachungaji,
I bring you good news of great joy.
ninawaletea habari njema ya furaha kuu.
I bring you good tidings of great joy.
Ninawaletea habari njema ya furaha kuu
That shall be to all people.
itakayokuwa kwa watu wote.
Today there is glad tidings for you.
Leo kuna habari nzuri.
Today there is good news for you who is failing.
Leo kuna habari kuu.
Today there is good news that will be joyous to your soul.
Leo kuna habari ya furaha kuu itakayokuwa kwa kila mmoja,
That Jesus, the Savior of the world, has been born.
ya kwamba Yesu Mwokozi wa ulimwengu amezaliwa,
That Jesus Christ, the Son of God, has been born today.
ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu amezaliwa kwako.
This is great joy to all of us.
Hii ni furaha kuu kwetu sisi wote.
This is great joy to the families.
Hii ni furaha kuu kwa familia.
This is great joy to the world.
Hii ni furaha kuu kwa ulimwengu.
That's why wherever you go today, you find people making merry.
Ndio sababu utapenda kila mahali, utapata watu wanafurahia.
You find people celebrating, even those who are not born again, because there is something that has happened in the world today.
Utapata watu wanafurahia hata wale hawajaokoka, kwa sababu kuna furaha kuu.
In other words, the birth of Jesus brought joy to the world.
Kwa maneno mengine ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu kulileta furaha
Brought light to the people.
na kukaleta mwangaza kwa watu,
It brought happiness to people.
kukaleta furaha kwa watu.
The Bible says the shepherds told, the angels told the shepherds,
Neno linasema malaika wakawaambia wachungaji,
for unto you is born this day.
kwenyu kumezaliwa siku ya leo,
For unto you is born this day in the city of David
kwenyu kumezaliwa
Christ Jesus.
Mwokozi ambaye ni Yesu Kristo.
A Savior who is Christ Jesus.
Mwokozi ambaye ni Yesu Kristo.
And this shall be a sign to you that you shall find a baby wrapped in swaddling clothes, lying in a manger.
Na atapatikana mtoto amevikwa nguo za kitoto katika hori la ng'ombe.
God decided to give them a sign.
Yesu akawapa ishara tena.
Why? Because there were many children that had been born.
Ni kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu kuna watoto wengi walizaliwa,
So that they could differentiate between this child and this child.
ndio wangetofautisha mtoto huyu na huyu.
And you know this specific one has been born in a manger.
Ndio sababu huyu mwenyewe amezaliwa katika hori,
And is wrapped in swaddling clothes.
amefungwa na nguo za kitoto.
Praise be to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says, and suddenly there was with the angel a multitude of heavenly hosts praising God.
Neno linasema na kukawa na kundi la malaika wametumwa kutoka kwa Mungu.
Today I can hear hosts of angels giving praise and joyous celebrations because of the birth of Jesus.
Leo nasikia kundi la malaika wanafurahia na kusherehekea kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu.
I get to think maybe today there is joyous celebration in heaven.
Nafikiria ya kwamba mbinguni kuna furaha na kusherehekea mbinguni.
And they are saying, glory to God in the highest.
Wanasema ya kwamba utukufu kwa Mungu aliye juu.
And on earth peace, a goodwill toward men. Glory to God in the highest.
Utukufu kwa Mungu aliye juu.
And on the earth, peace, goodwill toward men.
Na katika ulimwengu amani iwe na ulimwengu.
This tells us that Jesus' birth has brought great joy.
Hii inatuambia ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu kumeleta furaha kuu.
This, I want you to know, this was done so that the scriptures could be fulfilled.
Nataka ujue hii ilifanyika ndiposa neno litimie.
This was done so that the prophecies could be fulfilled.
Hii ilifanyika ndio unabii utimie.
And this morning I bring you good news.
Na asubuhi ya leo nakuletea habari njema.
I bring you good news, you who is patient.
Nakuletea habari njema wewe uliye mahali,
That a king has been born.
ya kwamba mfalme amezaliwa, ya kwamba Mwokozi amezaliwa,
That a savior has been born. That Jesus was born in a manger.
ya kwamba Yesu alizaliwa katika hori la ng'ombe.
To be born in a manger is a very shameful thing.
Kuzaliwa katika hori la ng'ombe ni jambo la aibu.
You will not know it until today your wife goes to deliver in a manger.
Hauwezi ukaelewa mpaka mke wako azae katika hori la ng'ombe.
You will not believe it until today you have no place where you can lay your baby who has been born.
Hautaelewa mpaka mtoto wako, huna mahali pa kulaza mtoto wako.
But I want to tell you this morning that Jesus, who was born in a manger,
Lakini nataka kuambia asubuhi ya leo ya kwamba Yesu aliyezaliwa katika hori la ng'ombe
he was born in shame so that you can be respected.
alizaliwa kwa aibu ili na wewe uheshimiwe.
He was born in wickedness.
Alizaliwa katika udhaifu,
He was born in lower areas.
alizaliwa katika mahali ambapo,
He was born in poverty.
alizaliwa katika umaskini,
He was born in a manger.
alizaliwa katika hori,
He was born just in poverty.
alizaliwa tu katika umaskini,
He was born in shame.
alizaliwa katika aibu,
He was born in lawlessness.
alizaliwa akiwa mahali pa chini sana, na ilikuwa ni aina mbaya ya aibu ya kuzaliwa.
It was a shameful kind of birth. But today, but today, but today, but today, he who was born in the manger, he who was born in a manger, has been given the name that surpasses all understanding.
Lakini leo, yeye aliyezaliwa katika hori, yeye aliyezaliwa katika hori amepewa jina linalopita majina yote.
Has been given the name that surpasses all the names.
Amepewa jina linalopita majina yote.
He is highly exalted.
Ameinuliwa juu sana.
He was born in a manger.
Aliyezaliwa katika hori
He has been given the name above all other names.
amepewa jina lipitalo majina yote.
Born in a manger.
Alizaliwa katika hori,
Yet he became the King of all.
yeye
Became the King of all.
akawa mfalme wa wote.
Born in a manger.
Akazaliwa katika hori la ng'ombe.
He is the Savior of the world.
Yeye ndiye mwokozi wa ulimwengu.
Born in the world. Born in the world. But today, he who was born in the manger,
Akazaliwa katika dunia. Lakini leo damu yake inaokoa.
but today, by his stripes, By his stripes, he who was born in a manger, by his stripes, by his stripes, cancer is healed.
Lakini leo kwa mapigo Kwa mapigo yake yeye aliyezaliwa katika hori, ya kwa mapigo yake, kwa mapigo yake
By his stripes, AIDS is healed.
saratani inapona. Kwa mapigo yake ukimwi unaponywa.
By his stripes, asthma is healed.
Kwa mapigo yake asma inapona.
By his healed.
Kwa mapigo yake, kwa mapigo yake
By his stripes, we are healed.
sisi tumeponywa.
Haijalishi una tatizo gani leo.
Amen.
Doesn't matter what kind of sickness you are suffering from.
Haijalishi una ugonjwa gani.
I don't care what the doctors have said about your situation.
Mimi sijalishi madaktari wanasema nini,
I also don't care about their reports.
sijalishi na ripoti zao.
One thing I know.
Jambo moja ninajua, jambo moja ninajua, jambo moja ninajua,
One thing I know. One thing I know. He who was born in a manger, he who was born in a manger, has been given a name above all the names.
yeye aliyezaliwa katika hori, yeye aliyezaliwa katika hori amepewa jina juu ya majina yote,
That at his name, at his name, every knee shall bow.
na jina lake na kila goti litapigwa kwa jina lake,
At his name, every tongue shall confess
na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, na kwa jina lake mashetani watatetemeka, na kwa jina lake mashetani wanatetemeka, na jina lake
that Jesus is Lord. At his name, demons tremble. At his name, demons tremble. At his name, mountains melt like wax.
milima inayeyuka.
Today there could be mountains that are surrounding you.
Haijalishi milima inayokuzunguka.
Today there could be mountains surrounding you.
Inawezekana kuna milima imekuzunguka.
Probably it's mountains of financial difficulty.
Inaweza kuwa ni milima ya ukosefu wa fedha,
Probably it's mountains of poverty.
pengine ni milima ya umaskini,
Probably it is mountains of social problems.
inaweza kuwa ni milima ya uwiano,
Probably it is mountains of problems in your family.
inaweza kuwa ni milima ya shida fulani katika familia,
Probably it is mountains of your children not obeying you.
inaweza kuwa ni mashida, ni milima ya watoto wa kutokutii.
All these could be mountains that are surrounding you.
Hii yote ni milima imekuzunguka, lakini nina taarifa nzuri.
I have good news for you. Is that he who was born in a manger,
Yeye aliyezaliwa katika hori, aliyezaliwa katika hori,
he who was born in a manger, he who was born in a manger, is able to remove every mountain.
aliyezaliwa katika hori anaweza kuondoa kila mlima.
He is able to remove every mountain. He is able to remove every mountain.
Anaweza kuondoa kila mlima.
The Bible says, at his name, at his name, at his name, mountains, mountains, melt like wax.
Neno linasema kwa jina lake, kwa jina lake, kwa jina lake milima, milima
At his name, valleys are filled.
itayeyuka kwa jina lake, kwa jina lake
Valleys are filled.
mabonde yanajazwa.
This morning, I don't know what valleys you're facing.
Asubuhi ya leo sijui ni mabonde gani unayataka,
I don't know what mountains you are facing.
sijui ni mabonde gani yanakukabili, lakini nataka ujue
But I want you to know that he who was born in a manger,
na kwamba aliyezaliwa katika hori akakua.
he grew up. The Bible says he found favor with men and God.
Neno linasema alipata kibali na watu na Mungu,
He walked on this earth.
akatembea katika ulimwengu.
After that, he was taken to the cross.
Baadaye akaenda akasulubiwa, akasulubiwa, akafa, akafa, akazikwa
He was crucified. He died. He died. He was buried. 3 days in the tomb.
siku tatu katika kaburi.
After that, he rose again.
Baadaye akainuka tena, akafufuka tena, akafufuka tena, akafufuka tena.
He rose again. He rose again. He rose again. I'm talking to you about Jesus who rose again from the dead.
Nanena kwako kwa Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu.
He is alive today.
Leo anaishi, leo anaishi.
He is alive today. He has been given the name above all the name.
Amepewa jina juu ya majina yote,
He has been given the name that's above all the names.
amepewa jina juu ya majina yoyote.
The same Jesus went to the mountain after 40 days with his disciples
Huyo huyo Yesu alienda kwa mlima baada ya siku 40
so that he can go back to his Father.
ndio arudi kwa baba yake, na akawaambia wale wanafunzi wake ya kwamba sasa naenda kwa baba
But he told his disciples that now I go to my Father, who is also same way.
nitakuja kwenu tena vivyo hivyo.
As you see me go up to my Father, I shall come back the same way.
Mtakaponiona nikienda kwa Baba yangu, nitakuja kwenu vivyo hivyo.
The most amazing part of the story
Jambo la ajabu kwa hiyo historia
is that there were no chariots like for Elijah to take him to heaven.
ni ya kwamba hakukuwa na gari za moto za kumchukua kama Elija.
There were also no planes to take him to heaven.
Hakukuwa na magari ya mamoshi ya kumpeleka mbinguni.
There were no bicycles or cars to take him to heaven.
Hakukuwa na baiskeli wala magari kupeleka mbinguni.
But his was amazing way of going to heaven.
Lakini hii ilikuwa ni njia ya ajabu ya kwenda
The cloud descended.
mbingu. Wingu likashuka, wingu likashuka,
The cloud descended. The cloud descended.
wingu likashuka,
And Jesus stepped on the cloud.
na Yesu akakanyaga juu ya wingu.
And the Bible says that the cloud started taking him higher.
Na neno linasema ya kwamba wingu likaanza kumchukua juu, akaanza kwenda juu kule mbinguni, na akawaambia wanafunzi wake alipokuwa
He started going up towards heaven. And he told his disciples, as he was waving to them, as he was waving to them, he told them, I go to my Father.
anawaaga, akawaambia, ninaenda kwa Baba yangu, naenda kwa Baba yangu,
I go to my Father. I go to my Father.
naenda kwa Baba yangu, naenda kwa Baba yangu.
I go to my Father. I want to tell you today, the same Jesus who went to his Father, he went to prepare a place for you and me.
Nataka kukuambia leo ya kwamba huyo Yesu huyo aliyeenda kwa Baba, alienda kuandalia mahali,
So that after this life, you will also be with him where he is.
akienda baada ya maisha hii, pia utakuwa pamoja naye,
So that you can be with him where he is.
ndio utakuwa pamoja naye mahali alipo.
He says, I go to my Father.
Akasema nimeenda kwa Baba yangu,
And the disciples were there.
na wanafunzi walikuwa pale na walikuwa wanatazama walipoona akienda, na ona wakiangalia Yesu,
And they were all gazing up as they saw him taken up. I can see them gazing up Jesus. And as he's going up, he's waving at them.
na alipoenda anawaaga,
As he's going up, he's waving at them.
na anaenda juu akiwaaga, na wako pale wanatazama,
And they are there gazing up until Jesus reached.
na mpaka Yesu akafika,
And then the angels came down.
na hapo malaika wakaja wakashuka na wakawatokea,
And they appeared to them. And they told the disciples,
na akaambia malaika, akaambia wanafunzi, nyinyi wanafunzi, nataka mjue huyu huyu Yesu
you people, I want you to know the same Jesus whom you have seen go to heaven, the same way you have seen him go, he shall come back the same.
mliyemuona akienda mbinguni, vile vile mmemuona akienda, ndivyo atakavyokuja.
He shall come back the same.
Atakuja vivyo hivyo, atakuja vivyo hivyo,
He shall come back the same. He will come back the same.
atakuja vivyo hivyo.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says he was born in a manger, but ascended in a cloud of glory.
Neno linasema alizaliwa katika hori la ng'ombe, lakini akapaa kwa wingu la utukufu.
He who was born in a manger is not ascending with a bicycle.
Alizaliwa katika hori la ng'ombe, hakwenda na baiskeli,
He's not ascending with a lorry.
haendi na lori,
He's ascending with a cloud of glory.
anaenda na wingu la utukufu.
I tell you, those people who witnessed this birth,
Nafikiria walioshuhudia kuzaliwa kwake
they must have gone back to the parents and asked them, what is all this we are hearing of the child, of your son who was born in a manger?
lazima walienda pale wakasema, ni nini hii tunayosikia kwa mtoto wako aliyezaliwa katika hori?
How comes he was born in a manger and is now ascended with a cloud?
Inawezekanaje alizaliwa katika hori na anapaa na wingu la utukufu?
I want you to know, my friends, this morning that yes, he was born in a manger, but he is the King of Kings.
Nataka ujue rafiki yangu asubuhi ya leo, ndiyo alizaliwa katika hori, lakini ni mfalme wa wafalme.
He was born in a manger, but he is the Savior of the world.
Alizaliwa katika hori la ng'ombe, lakini ni mwokozi wa ulimwengu.
He was born in weakness, but raised in strength.
Alizaliwa katika udhaifu, lakini akainuliwa juu sana.
He was born in a manger, but he is the way, the truth, and the life.
Alizaliwa katika hori, lakini yeye ni njia, kweli na uzima.
He was born in a manger,
Alizaliwa katika hori,
but he is the same yesterday, today, and forever.
lakini ni yule yule jana, leo na milele.
Probably you are born in weaknesses.
Pengine ulizaliwa katika udhaifu fulani,
Probably you are born in a family with marital problems.
pengine ulizaliwa katika familia iko na shida ya ndoa,
Probably you are born with the problem of your health.
pengine ulizaliwa na shida ya afya,
Probably you are born with a lot of issues.
Na pengine ulizaliwa na mambo mengi,
But I want you to know this morning
lakini nataka ujue asubuhi ya leo ya kwamba leo jina lile la Yesu
that today, the name of Jesus is the name that we have been given.
ni jina tulilopewa.
The Bible says that there is no other name that has been given to man by which they shall be saved.
Neno linasema ya kwamba hakuna jina lingine tulilopewa,
It's only one name that has been given to us, the name of Jesus.
ni jina tu moja, jina la Yesu.
At this name of Jesus, we get strength.
Na kwa jina hilo tunapata nguvu,
At this name, we are healed.
na kwa jina hilo tunaponywa,
At this name, we are raised up.
na kwa jina hilo tunainuliwa,
At this name, we are healed.
na kwa jina hilo tunaponywa,
At this name, we are delivered.
kwa jina hilo tunakombolewa.
Jesus died and rose again.
Yesu alikufa na akafufuka,
But today, he's alive forever.
lakini leo yuko hai milele.
He who was born in a manger,
Huyo aliyezaliwa katika hori
he is alive forevermore.
yu hai milele,
He is alive forevermore.
yu hai milele.
He says, I go to my Father
Anasema naenda kwa baba yangu na kwa baba yenu,
and to your Father. And when I'm done, I'll come back for you.
na wakati nitamaliza nitakuja kwenu.
So that where I am, so that where I am, you can be with me also.
Ndiposa mahali nilipo, ndiposa mahali nilipo utakuwa pamoja nami pia.
He says, do not fear.
Anasema usiogope,
I go to make a place for you.
nimeenda kuwatengenezea mahali,
I go to make a place for you.
nimeenda kuwatengenezea makao,
If it were not so, I could have told you.
na kama ingekuwa hivyo ningekuwa ninawaambia, kama ingekuwa hivyo ningewaambia.
If it were not so, I could have told you. My dear friends, Jesus went to make a place for you.
Rafiki zangu, Yesu alienda kutengenezea makao, alienda kututengenezea makao.
He went to make a home for you. So that after this life, where he is, we will be with him forever.
Ndio baada ya maisha haya alipo nasi tutakuwa naye,
We will be with him forever.
tutakuwa naye milele.
This man was born in shame.
Huyu aliyezaliwa katika hali,
This man was born in a manger.
huyu aliyezaliwa katika hori,
This man was born in cruelty.
huyu aliyezaliwa katika hali mbaya,
This man was born in poverty.
huyu aliyezaliwa katika umaskini,
This man who the world says he was born in a miserable way.
huyu ambaye alizaliwa katika njia ya kudharaulika,
But he's been given the name above all names.
lakini amepewa jina juu ya majina mengine yote.
He has been given the name above all the names.
Amepewa jina juu ya majina mengine yote.
Today we can use his name.
Leo tunatumia jina lake.
It doesn't matter what you are going through this morning.
Haijalishi unapitia nini,
It doesn't matter what is going in your mind today.
haijalishi nini kinapitia kwa mawazo yako,
It doesn't matter how you are born. What matters is how you finish.
haijalishi ulivyozaliwa, lakini ni vile jina hilo lilivyo.
It doesn't matter how you were born.
Haijalishi vile ulivyozaliwa.
It may be that you are born in a very poor village.
Unaweza ulizaliwa katika kijiji ambacho ni cha umaskini.
It may be that during your birth you had a lot of complications.
Inawezekana katika kuzaliwa ulikuwa na mashida.
It may be that when you are born, even the witches wanted to witch you.
Inawezekana hata wakati ulikuwa unazaliwa wachawi walikuwa wanataka kuroga.
But I have good news for you.
Lakini nina habari njema.
How you are born doesn't matter.
Vile ulivyozaliwa haijalishi.
How you are born doesn't matter.
Vile ulivyozaliwa haijalishi.
The end matters a lot.
Mwisho ndio unaojali.
How you finish matters a lot.
Mwisho wako ndio unaojalisha.
Jesus was born in a manger, but he finished in glory.
Yesu alizaliwa katika hori, lakini akamalizia kwa utukufu.
He was born in poverty, but he finished in riches.
Alizaliwa kwa umaskini, lakini akamalizia kwa utajiri.
The Bible says he became poor so that you may be rich.
Neno linasema alikuwa maskini ndiposa tuwe tajiri,
And by his stripes you were healed.
na kwa mapigo yake tuliponywa.
And by his stripes we are healed.
Na kwa mapigo yake tumeponywa.
I want to tell you this morning that Jesus will come back again.
Nataka kukuambia asubuhi ya leo, Yesu atarudi tena.
Jesus will come back again so that he can get his church back home.
Yesu atarudi tena, ndiposa achukue kanisa lake nyumbani.
But he's not just coming to pick the church first,
Lakini sio kuchukua kanisa tu,
but he's coming first to demonstrate his glory.
The kingdom of darkness that he is alive forevermore.
Anakuja kuonyesha ufalme wa giza ya kwamba yeye ndiye mwokozi wa ulimwengu.
There is a God mighty in battle.
Ni Mungu aliyeshinda vita.
He's coming to demonstrate on the earth that is a God mighty in battle.
Anakuja kuonyesha ya ulimwengu ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anashinda vita.
We will see the kingdom of darkness brought down in the name of Jesus.
Tutaona falme za giza zinaletwa chini chini kwa jina la Yesu.
We will see great demonstration of the power of God in the year to come, 2020.
Tutaona utukufu wa Mungu kwa njia kubwa mwaka wa 2020.
We will see the church of Jesus being raised again on its feet and demonstrating the greatness of God on the earth.
Tutaona kanisa la Mungu likiinuka kwa nguvu na kuonyesha utukufu wa Mungu tena.
This morning, let's be prepared for his coming.
Asubuhi ya leo tujiandae kwa kuja kwa Yesu, kwa sababu kuja kwake,
Because he's coming back. He's coming back.
kuja kwake, kuja kwake, anakuja tena hivi karibuni.
He's coming back. He is coming back very soon. Praise be to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame ndio tuombe sasa. Rakabushiki mokotukataraba. Ishara bobobobo shaitana mkantaraba. It doesn't matter what mountains are surrounding you.
Haijalishi ni milima gani imekuzunguka,
It doesn't matter what valleys you are going through.
haijalishi ni mabonde gani yamekuzunguka,
It doesn't matter what kind of pains and miserable life you are going through.
haijalishi ni uchungu gani ama jambo lipi linalo katika maisha yako.
We have been given a name.
Tumepewa jina, tumepewa jina
We have been given a name. That at this name of Jesus,
ya hili jina la Yesu,
there is nothing that can stand.
na hakuna chochote kinaweza simama.
This morning I want you to go before him and tell him, Jesus, and tell him, Jesus, and tell him, Jesus, come through for me.
Nataka asubuhi ya leo uende mbele zake na umwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, kuja kwangu, kuja kwangu,
Come through for me this day. Come through for me this day.
kuja kwangu leo.
He is here. He is able to hear us.
Anaweza kukusikia.
The Bible says his ears are not deaf.
Anasema ya kwamba masikio yake sio mziwi,
His eyes are not blind.
macho yake sio kipofu, anaweza kusikia, anasikia.
He is always here. He hears us. I want you to go before the Lord
Nataka uende mbele za Bwana na umwambie Yesu, asubuhi ya leo nimejua ya kwamba jina lako ni jina juu ya majina mengine yote, ya kwamba naweza tumia jina lako, ya kwamba katika jina lako na naweza toka katika hali yangu, ya kwamba katika jina lako sitaogopa.
and tell him, Jesus, this morning I have known that your name is a name above other names. That I can use your name. That at your name I can come out of my situation. That at your name I don't have to fear. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Close your eyes and go before the Lord.
Funga macho yako uende mbele za Bwana, mwambie Yesu asubuhi ya leo, nikumbuka maisha yangu, kumbuka familia yangu Krismasi hii, kumbuka familia yangu sikukuu hii, kumbuka familia yangu sikukuu hii.
Tell him, Jesus, this morning, remember my life. Remember my family this Christmas. Remember my family this Christmas. Remember my life this Christmas. Rakaboshiki mokotorikataraba. Isharabobo shakatarabababa.
Yesu, nakuja mbele zako.
Nyandorobokotorikatarabababa. Isharabo shakatarabababa.
Yesu, nakuja mbele zako asubuhi ya leo, kwa jina lako ninajua hali zote Bwana zitaondoka.
Indorobokotorikarikarabo. Isharababababa. Nyandorobokotorikatarabababa. Isharakabo shakatarabababa.
Kwa jina lako
Indorobokotorikatarabababa. Yalakaboshiki mokotorikayarabobobo.
enda mbele za Bwana.
We bless you, Jesus. We bless you, Jesus. We bless you, Abba Father. We bless you as we celebrate this Christmas, Lord.
Tunakubariki Bwana, tunakubariki Bwana, tunakushika Baba, tunakutukuza
Shaka yarabobobo shiaraba. We have found new strength in you. We find strength in you.
tumepata nguvu ndani yako, tumepata nguvu ndani yako.
We find strength in you. Rakaboshiki mokotorikayaraba.
Rikapashetereboshanda yendereboshikapa yandoroboshikapa rakoshanda mama rikeshetereboshanda rikazakapa rikesheterebo yandakapasheteri baba baba ira mama mama yanda rikapashetereboshikapa.
We find strength in you. We have found refuge in you, Jesus. Rakaboshiki mokotorikayaraba. Isharababababa. Yandorobokotorikitaikayaraba. Isharababababa. Rakaboshiki mokotorikayarabo.
We bless you, Lord. We bless you, Jesus. We bless you, Jesus.
Tunakubariki Baba.
We bless you, Jesus.
Tunakubariki Yesu. Tunakubariki Yesu.
We bless you, Abba Father, that you have made us something.
Tunakubariki Baba yetu, kwa sababu umetufanya kuwa kitu.
You are born in a manger, but today you have made us something.
Umezaliwa katika hori, lakini leo umetufanya kuwa kitu.
You have made us something.
Umetufanya kuwa kitu.
You have made us something, Lord.
Umetufanya kuwa kitu.
We give you glory. We give you honor, Lord.
Tunakutukuza.
You have made us to be respected.
Tunakupa heshima. Umetufanya tuheshimike.
I command every sickness to leave now. In the name of Jesus, I command every stomach problem to go.
Naamuru kila ugonjwa uondoke kwa jina la Yesu. Naondoa kila tatizo la tumbo liondoke.
I command every stomach problem, leave in the name of Jesus.
Kila tatizo la tumbo ondoke katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Every shoulder pain.
Kila tatizo la kuumwa na bega, kila tatizo la kuumwa na bega, kila maumivu ya bega, toka, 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 ondoka, toka, toka katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Every shoulder pain. Every shoulder pain. Go! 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. I command every joint pain in the left leg to go.
Naamuru kila maumivu ya viungo, naamuru ondoka kwa mkono wa kushoto, kwa mkono wa kushoto, mguu wa kushoto, mguu wa kushoto, kila maumivu ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the left leg. In the left leg. In the left leg. In the left leg. Every joint pain. Go! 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 In the name of Jesus. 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 I decree blessing. I decree blessing.
Natangaza baraka, natangaza afya njema, natangaza afya njema, natangaza furaha, natangaza amani katika maisha yako, katika familia, katika maisha, katika familia, katika wakati huu wa sikukuu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I decree good health. I decree good health. I decree joy. I decree peace in your life, in your family, in your life, in your family, during this festive season, in the name of Jesus, in the name of Jesus, let the glory of the Lord, let the glory of God will shine in your life, will shine in your family, and you shall be raised up in the name of Jesus.
Ndio utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu utakuangazia katika maisha yako, ukuangazia maisha katika familia yako, na utainuliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, we give you glory.
Mungu Baba yetu, tunakupa utukufu, tunakupa utukufu Baba, Baba tunakupa utukufu, Baba tunakupa utukufu, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunasema asante kwa sababu tunakushukuru, tunakushukuru Bwana
Father, we give you glory. Father, we give you glory. Father, we give you glory. We give you honor. We give you praise. We say thank you for being born, O Lord. We thank you. We thank you, Father, for making Jesus to be born in this world, that we may see the light, that we may see the light, that we may see the light, that we may see the light in the name of Jesus.
kwa sababu kwa kufanya Yesu azaliwe katika ulimwengu, ndio tuone mwangaza, ndio tuone mwangaza, ndio tuone mwangaza, ndio tuweze mwangaza katika jina la Yesu.
We give you worship. We honor your name.
Tunakuabudu, tunakuheshimu, tunakubariki Yesu.
We bless you, Jesus. Somebody give praise to Jesus.
Shangilia Bwana Yesu,
Praise to Jesus. Give praise to Jesus.
shangilia Bwana Yesu, sifu Bwana katika jina la Yesu.
I bless you this morning. Be exalted, O God.
Na kuabudu, utukuzwe.
Be magnified. I pray as these dear people start their Christmas, that they shall end with joy and great blessing.
Wakati huu wanapoenda kuanza sikukuu,
That their strength will not fail them.
watamalizia kwa furaha na baraka, na nguvu zao hazitaisha,
And that they shall raise from glory to glory.
ya kwamba watainuliwa kutoka utukufu hadi mwingine, watainuliwa kutoka nguvu mpya mpaka nyingine, yote kwa utukufu wa jina lako.
You shall raise them from strength to strength. All to the glory of your name. I give you worship. I give you glory.
Ninakuabudu Bwana, nakupa utukufu Bwana, katika jina la Yesu.
In mighty name of Jesus. Somebody say amen.
Sema amen.
Somebody say amen.
Sema amen.
Somebody say amen.
Sema amen.
Amen. Mungu abariki sana leo. Asante sana. Tunao heshima kubwa sana. Amen. Tunao heshima sana sababu Mungu ametuwezesha kuwa pamoja na bishop wetu. Acha makofi ya wivu. Pigia makofi kama unataka kupiga. Nashangaa watu hawapigi makofi. Jamani, Yesu, makofi, makofi mazuri, makofi kwa Bwana Yesu.
Anajua. Baba hakosi kitu kwa watoto wake, ama unakosa kitu?
Amen.
Ndio hivyo sasa. Naye baba yetu yuko kwa nyumba leo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii atusalimie na atuambie kitu kwa jina la Yesu.
Majeshi, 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 majeshi yako wapi?
Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana.
Majeshi yakipiga majeshi.
Yako hapa kabisa.
Amen, amen. Ni mzuri kuwapata nyote. Naweza kaa chini, naweza kaa chini. Ni mzuri kuwapata nyote. Nafurahi sana kuwa nyumbani, na nyumbani ndio mahali pazuri kwetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Pokee baraka na salamu kutoka kwa marafiki zangu nitokako. Nawasalimu sana katika jina la Yesu, na nafurahi sana kuwaona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya muda, ningetaka tu kusoma mambo kidogo, alafu nitafikisha hapo. Isaia 9 mstari wa 9. Isaia 9 mstari wa 2 nasema hivi: watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Mara umeivunja nira ya mzigo wake, na gogo la bega kwa lake, na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku ya Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo, na mavazi yaliyobingirishwa katika damu, yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Alafu sasa ndio hii verse ambayo tumekuwa tukisoma kila wakati, inasema hivi: kwa nini hiyo mambo imefanyika? Anasema kwa maana kwa ajili yetu, sema na mimi, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
Kwa ajili yetu amezaliwa.
Sema kama unamaanisha mshauri wa ajabu. Oye, sema kama unamaanisha mshauri ni wa ajabu huyu.
Maajabu.
Sema mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Haleluya! Haujanielewa bado? Haujanielewa? Amesema hivi, yeye jina lake ataitwa Mshauri ni wa Ajabu. Nani anahitaji ushauri mwaka ujao? Mpokee mshauri wa ajabu katika jina la Yesu. Anaitwa mshauri wa ajabu. Wale wengine ni washauri wakuu, wale wengine ni washauri werevu, lakini huyu ni wa ajabu. Umpokee katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea ushauri wa ajabu kutoka kwa mshauri wa ajabu.
Amen.
Na kuambia kuhusu habari za mshauri wa ajabu. Mwaka 2020, mshauri wa ajabu. Anasema Mungu mwenye nguvu. Kuna miungu mingi duniani, lakini huyu mwenye nguvu.
Amen.
Nani anamhitaji Mungu mwenye nguvu mwaka ujao? Mpokee Mungu mwenye nguvu mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba wa milele. Mababa zetu wote mpaka pamoja na babangu washatuacha. Ni wangapi wamewachwa na baba zao hapa? Babangu ashaenda, pole sana rafiki yangu. Lakini hapa kuna Mungu wa milele. Ameshazaliwa, tuko naye. Pokea Mungu wa milele.
Amen. Amen. Amen.
Baba wa milele unaye. Bwana Yesu asifiwe.
Na mwisho kabisa kabisa, mfalme wa amani.
Amen.
Nani anahitaji amani?
Amen.
Nani anataka amani?
Amen.
Mpokee mfalme.
Amen. Amen.
Sio tu mkuu, sio msimamizi wa amani, rafiki, mfalme ambaye anatawala kwa amani. Mpokee katika maisha yako.
Amen.
Mungu awabariki sana. Ninawapenda na wadhamini. Tutakuwa pamoja hizi siku chache zijazo na tutaweza kuongea pamoja.
Amen.
Mungu awabariki sana, nawapenda.
Amen.
Tushike sadaka zetu. Shika sadaka yako ya Christmas Day. Shika sadaka nzuri. Nataka kuomba. Tusimame. Shika sadaka yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, sadaka tuliyoshika mkononi leo tunaichia kama baraka kwako na kama shukurani zetu kwa vile umetuwezesha na umetubeba mwaka mzima. Leo hii ni shukurani kwako Mungu wangu. Asante kwa sababu Bwana umetufundisha wewe ni mshauri wa ajabu. Umetufundisha kwamba wewe ni mwenye nguvu, wewe ni Baba wa milele, wewe ni mfalme wa amani. Baba, naomba haya mambo yote yatawale ndani ya maisha yetu, na hata mwaka ujao tuweze kuona ukitenda kazi kuu ndani ya kila maisha ya mmoja wao watu. Tunachei baraka, tunachei sadaka kama mioyo yetu vile ilivyo. Utubariki katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini.
Amen.
Amen, amen, amen.